Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. My good name is Felcia Mora and this is PMN TV, your online number one TV. So guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa kwa screen anaitwa Aisha Charo. This lady ako Saudia. Ako Saudia na amemaliza miezi 9 huku. So guys, nimekuja kuongelelea juu ya huyu msichana sababu ni mgonjwa. Ni mgonjwa na ofisi yake ya Kenya inajua, lakini ofisi ya Saudia haijui. Alafu boss wake wanawasiliana na agent wake wa Kenya, lakini hawawasiliani na ofisi yake ya Saudia. So huyu msichana ni mgonjwa, ako na shida ya tumbo. Tumbo imekuwa ikimsumbua, imekuwa ikimuuma, so alipelekwa hospitali, anafaa kufanyiwa surgery. Alipelekwa hospitali, so wakasema wamfanyie surgery na hapa Saudia, yeye akakataa. Of which me I can't blame her. Alifanya decision poa ya kukataa kufanyiwa operation hapa. So huyu msichana all along, kitu kama five, tumbo ilimwanza kitu kama 4 months ago, 4 months ago. Na huyu msichana ni kama ameshinda ile kazi yenye anafanya kwa hiyo nyumba, ile salary yenye ana earn ndio imekuwa ikimtibu, ndio imekuwa ikishughulikia huyu msichana. So Waiguru anataka urgent huyu msichana afanyiwe operation na msichana hataki. Making matters worse, wakati msichana alikataa, akasema acha wampeleke Kenya aende kufanyiwa operation huko atibiwe. Waiguru hataki. Waiguru anamwambia ati anataka afanyiwe operation hapa na tena hataki mtu wa nyumbani ajue, hataki mtu wa kutoka Kenya ajue, wakuje kushtukia kwamba alifanyiwa operation. So wakati msichana alijaribu kuwasiliana na agent mwenye alimleta, na huyo agent anaitwa Valerie. Huyo Valerie alikuwa anajaribu kuconvince huyo msichana, anamwambia eti tukubali ufanyiwe operation na hapo, ati hapa Kenya sasa maisha ni ngumu, hata kupata pesa ni ngumu. Ati hiyo surgery itachukua kitu kama 200,000 za Kenya, wewe kubali ufanyiwe na hapo. Msichana alikataa. Of which mi nasema msichana alifanya the, alimake the right decision ya kutofanyiwa upasuaji hapa. So huyo msichana ameshinda akipelekwa hospitali, anapelekwa hospitali, anaenda anakaa huko, anamaliza wiki moja, alafu anasema wanampeleka theater. Anamaliza hapo hospitali wiki moja, ile time yenye wameplan wampeleke theater, anakataa. Msichana anakataa. So ilifika hii hospitali wakamfukuza, wakamwambia asiwahi ipelekwe huko. So msichana ni mgonjwa, ako kwa nyumba ya Mwarabu, na saa hii ana ile nguvu ya kufanya kazi. Ana nguvu ya kufanya kazi na Waiguru amwachili. The moment wakati amelala, Waiguru anakuja anamwamsha, anamfuruta, anamwambia kuja fanya kazi. Na msichana ni mgonjwa, anafaa kufanyiwa operation. Waiguru amekataa kuachilia msichana aende Kenya kufanyiwa operation. Alisema kama anataka kuenda ajilipie ticket. Of which tunashangaa na agent wa Kenya anakataa, na pia yeye amekatalia, anasema kama anataka kurudi nyumbani ajilipie ticket. Na sisi tunashangaa huyo msichana zile ana pesa kabisa ya kumpeleka nyumbani. Pesa yenye alikuwa anafanyia kazi ni kama ni yeye alikuwa anajilipia nini matibabu, ni yeye alikuwa akijilipia hizo bills za hospitali. So msichana hana pesa kabisa, anafaa kuchangiwa arudi nyumbani. So my question is, msichana ni mgonjwa, anafurutwa kutoka, ni kama yule huyu Waiguru wake akona machungu fulani ati mbona hataki kufanya nini? Mbona hataki kufanyiwa operation? Mi kwa maoni yangu naona kuna kitu chenye huyu Waiguru wanataka, maybe kuna part fulani yenye wanataka kutoka kwa huyu msichana, ndio maana wana insist afanyiwe operation na hapa. Of which si poa kabisa, si poa. Guys, mnajua hapa hatukuangi allowed kufanya nini? Hatustahili kufanyiwa operation na hapa. Kama situation yako imewasa na unafaa kufanyiwa operation, urudishwe Kenya uende kufanyiwa operation kwenu. Si kwa hao watu. Hao watu wananunua figo za watu, hizo makidneys wananunua. It's just less than 2 weeks, less than 2 weeks. Kuna msichana alipelekwa hospitali, walikuwa wanataka kumtoa kidney waekee mtoto.
Alikuwa msichana si mgonjwa, alikuwa anampeleka hospitali, so na yeye alikuwa anashangaa kumbe mtoto alikuwa na shida ya kidney. So msichana alikuja kusikia wakiongea ati sijui yadha shagala kidney koyes, ndo alikuja kushangaa ati other baby kidney mushkila. So akashangaa kumbe nimekuja hapa kutolewa kidney mtoto aekewe. Ndo akakuja kuongea hapa kwa social media akasaidika. So ni kama kuna part fulani huyu mwanamke Waiguru wake ana target. So wakati huyu msichana ilifika kabisa amelemewa, usaidizi imekosekana, alijaribu kutafuta several people wenye wanaweza msaidia. So wakati alipeana ile namba ya agent, agent tena alirudi kupigia yule msichana kelele kumwambia, so uliwapea namba wanipigia ati ndio nini ikue sasa, ati ndio nikusaidie. So sababu alianza kugonjeka kitambo, amekuwa akiambia agent, agent wanamwambia tutakusaidia, tutakusaidia, tutaona vile tutakusaidia. Saa hii msichana ameenda mbali, ugonjwa imeenda mbali, inafikia mpaka agent anasoma message zako, anakublutika, hakuna kitu chenye anakujibu. So what were they expecting huyu msichana afanye? Si obvious ni lazima angekuja aongee hapa asaidiwe. So huyu agent Valerie anakaa ni mwanamke mwingine, sijui ni utu ana, sijui ni akili ana. Wameleta wasichana hapa wamekula pesa lakini hawataki kusaidiana, hawataki kusaidia wasichana. Huyu msichana saa hii anafaa alipiwe ticket arudi kwao nyumbani aende kutibiwa. I heard kuna group yenye inachanga pesa, huyu msichana achangiwe, alipiwe ticket aende nyumbani aende kutibiwa huko. So guys, nataka kuambia nini? In case uko mgonjwa na imefikia mahali penye unafaa kufanyiwa operation, don't accept ukuje kufanyiwa operation kwa hao Waarabu. Hao Waarabu wengi wao wanakuanga na mashida, wanataka part fulani kutoka kwa mwili wako waende mgonjwa wao aende kuwekewa ama wao wenyewe waende kuwekewa. So guys, avoid those things. Avoid kabisa. Tuombee huyu msichana wetu Aisha, njia ifunguke, arudi nyumbani aende kutibiwa. Yeah. So my question is, nilikuwa nashangaa kwani huyu msichana ni mgonjwa, ako bedridden, anaambiwa ati sijui ajitafutie ticket. Nashindwa hapa mahali penye amelala ndio atajitafutia ticket. Some other people so sijui wanakaa inhuman, wanakaa wako so wicked, yani hawana utu kabisa, hawana utu kabisa. We guys, tuambiane kwa hizi manyumba ziko na mambo mingi, yani ziko na mambo mingi. It's high time tuambiane sisi wenyewe, tubebeane mizigo sisi wenyewe. In case mwenzetu akipata shida, tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunafanya nini? Tunamsaidia. Yeah guys, I hope you understand it. Let's pray for this lady Aisha Charo. Njia ifunguke, Mungu afungue njia apate kusafiri nyumbani aende akatibiwe. Yeah guys, that's what I had for today. And guys, if you are watching me for the first time and you haven't subscribed to my channel, kindly take just only 5 seconds, hit that subscription button, like, share, comment, and I'll appreciate. Most important thing guys, turn on the notification bell. It will be easier for you once you turn on the notification bell. The moment I upload a new video, you'll be notified. Unapata notification kwamba nime upload video. So guys, I love you so much. Take care. Jichunge kwa hawa Waarabu hawa sijui ni waite mashetani ama wanakaaje. Jichunge kwa hizo manyumba na waombea. Nawatakia kila la heri. Otherwise, bye. Let's meet in the next video. Bye.